Wananchi. Mwingine anasema nina rafiki ambaye alipewa jina la Charles Njonjo. Hiyo ni ishara tosha ya umaarufu wa marehemu Charles Njonjo. Mwingine anasema nitamkumbuka Njonjo nikiona koti la mistari. Wewe utamkumbuka vipi marehemu Charles Njonjo? Tutakuwa tukikueleza na mengi zaidi kuhusu taarifa zinazozingira kifo chake na taarifa zaidi zitakazotoka kwa familia tutakuwa tukikueleza. Tunatarajia kwamba familia inazidi kupokea wageni mashuhuri ambao wanaenda kuwapa pole, na tutakuwa tukikueleza zaidi kuhusiana na matukio hayo. Familia moja katika kituo cha reli cha Lugari inaomboleza baada ya mama kujifungia chumbani na wanawe watatu na kujitia moto baada ya kunyunyizia petroli. Mama huyo aliteketea pamoja na wanawe wawili hadi kiasi cha kutotambulika, huku mwanawe mmoja akijiokoa baada ya kujipenyeza kando ya mlango. Majirani wakidai mwenda zake amekuwa na mzozo wa muda na mumewe baada ya mumewe kumuoa mke wa pili na kukosa mara kwa mara kurudi nyumbani. Familia ya mume huyo ikipinga kuwa amekuwa akimhangaisha mkewe. Polisi wanaendelea na uchunguzi wao.
Alikuja tukapata mke wake na watoto wawili wameungua kwa nyumba, but kuna mtoto mmoja alijifinya kwa mlango akatoka. Huyo ndio alijiokoa na tuko naye, angalau yuko mahali tumemweka. So hatuwezi jua zaidi kwa sababu hatukuwa tujakuwa na shida yoyote, yeah, hatujakuwa na shida yoyote, but kwa nyumba mke na mme ama na watoto si kawaida, tunaelewa, lakini tuwezi sema ati tumekuwa na shida yoyote juu kama wangekuwa pia na shida tungekuwa tunajua.
Lugari B village huko Lugari police station area yetu, kulikuwa na maafa. Iko mama alijifungia kwa nyumba baada ya kusosana na bwana yake mchana kuhusu maneno ya mpango wa kando, kulingana na ile ripoti tulipata ambaye bado hatujathibitisha kabisa, sababu walisosana akaenda kupata kufuata yeye kwa hiyo rafiki yake, akapata bwana yake huko, alafu baadaye wakasuluhisha hiyo maneno, lakini kumbe alikuwa na maneno yake jioni, kumbe amepanga vile atafanya baada kwa sababu ya hiyo kukasirikiana na bwana yake. So jioni saa 2 amejifungia, kumbe ametafuta mafuta ya petroli, amejifungia na wanaye watatu kwa nyumba, alafu akawakisha moto. Lakini iko kijana mmoja alikuwa ya miaka 10 hivi alirukia kwa dirisha, lakini hao wengine kidogo ya mwaka 1.5 na mwingine ya miaka 5 waliungua ndani ya hiyo nyumba. Hii moja ile aliruka ndio alikimbia kwa majirani akawaeleza mama yao amejifungia kwa nyumba na amewakisha moto.
Hali ya usalama kwenye mpaka wa Wajir, Marsabit, Isiolo inaendelea kuwa tete. Katika muda wa majuma mawili sasa, zaidi ya watu 10 wameuawa kufuatia mzozo wa malisho na maji. Kutokana na hali hiyo, wakazi kutoka kata mbili huko Wajir wametoroka makwao baada ya majangili kuvamia maeneo hayo na kuteketeza nyumba kadhaa. Viongozi kutoka maeneo hayo wanahimiza amani kudumishwa huku maafisa wa usalama wakiendelea kushika doria.
Jana wakati aldhuhuri, wakati ya kusali tunaenda msikitini, kulikuwa na wagaidi ambao karibu 55 wametuvamia, na kulikuwa na kijana katika eneo Godey location ambao walikuwa wanafanya shughuli zao katika ndani ya town, ndio wamejeruhiwa.
Gurigey waa kan aad arkaysiina saana loo galay.
You can see what they did to my house, my belongings, my wealth.
Ku jiro wixii gurigan ku jiro wixii kitaab oo ku jiro waa la gubay, oo ku jiro waa la gubay.
Nothing has been spared in this house. The books, the food and everything here has been burnt.
Ee guri loo sii dabaystay oo laga baxay ma aheen.
This was not an abandoned house.
Guri habeenka lagu hoyday oo maarata dadkii aad lacagta ka cartay ee hanti dhex taalin waa la.
This is the house we lived in that has been touched.
2 nights ago, a location called Baragoi has also been attacked and 2 people have been seriously injured. We have always called for peace between us and the people in Isiolo. We are going to pursue peace at all costs.
Mimi nikiwa mwakilishi wenu, hatutakubali watu wachache walete ugomvi Kati ya wananchi wa Wajir ama hasa wa Eldas na Marsabit ama Moyale Sololo.
Wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti kuwekeza zaidi katika kukuza talanta miongoni mwa vijana kama njia moja ya kubuni nafasi za ajira pamoja na kuzuia uhalifu katika jamii. Wito huu umetolewa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kilifi.
Art katika Kilifi iko juu, hususan nilipoanza kuzunguka na kutangamana na watu wa Kilifi, nimeona kwamba art watu wa Kilifi wengi wanayo, lakini hawajashikwa mkono na kupewa mwelekeo, hususan kulingana na sheria za copyright na sheria hasili za yale makubaliano baina ya mwenye talanta yule artist na yule ambaye anamproduce. Kwa hivyo ikawa kama lazima kuwa na kule kuwafahamisha.
Tumeona vijana wadogo sana wakiswim. That is one of hiyo ni sports. Kwa hivyo tumeona kwamba pia katika njia hapa tunaweza kunaleta watu ambao wanaweza kuwa madivers katika Navy na and beyond. Kwa hivyo pia kuangalia to nurture the talents of our young people hapa Kilifi County.
Vijana wengi, si Kilifi peke yake, ila pia Mombasa na Lamu, katika hizi kaunti za pwani wameathirika sana na madawa ya kulevya. Kama serikali ya kaunti kupitia kwa idara yetu ya afya, tuko na njia mbalimbali ambazo ni kuset up methadone centers ili kuhakikisha kuwa tunawapatia usaidizi wale vijana ambao wameathirika na dawa za kulevya. Tuko na mipango katika mwaka unaokuja ili kuhakikisha kuwa tunaweka mahali rehabilitation center ambao itakuwa mahali ambapo vijana wataweza kupatiwa usaidizi ili kuweza kujitoa na madawa ya kulevya.
Tutakuwa tukikuletea taarifa zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, ila nisome jumbe mbili tatu ambazo mmezituma. Tulikuuliza awali utamkumbuka vipi marehemu Charles Njonjo. Mmoja anasema namkumbuka Njonjo kwa suti ya mistari isiyofanana na ya JK Koinange. Haya, mwingine anasema yeye ndiye alikuwa mwamba wa kisiasa baada ya uhuru na baada ya Kenya kupata uhuru. Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba na kusema pole sana. Mungu ailaze roho yake mahala palipo na wema. Mwingine anasema nitamkumbuka kwa kuwa kiongozi mashuhuri sana na kiongozi mzuri. Haya, mwingine amesema nitamkumbuka kama mkuu wa sheria aliyekuwa na msimamo na mwenye kuelewa sheria, ni Reverend Bernard Lugonzo. Mwingine anasema pole sana Charles Njonjo, Mungu akuweke mahali pema peponi. Mwingine anasema Mungu ambariki Charles Njonjo. Kuna mwingine ametuma ujumbe akisema namkumbuka akitupea sweets Ibonia Estate sana sana 25th December. Ni John kutoka Ibonia Stage, Kiambu. Mwingine, hujambo KTN News, nawatakia familia pole, namkumbuka Njonjo juu ndiye tulikuwa tunamhenzi, kiongozi aliyekuwa amebaki kwa wale waliopigania uhuru. Ni Julius Amwai wa Luanda Askote. Wewe binafsi mtazamaji, utamkumbuka vipi marehemu Charles Njonjo? Utamkumbuka vipi marehemu Charles Njonjo? Tumeona risala zikitumwa kote. Mwingine anasema Zubeda hoye Njonjo the Sir John, au ni John ametutumia ujumbe huo. Mwingine anasema nitamkumbuka Sir Njonjo kama kiongozi aliyezungumza kama Mkenya na sio Mkikuyu. Mwingine anasema nakumbuka Njonjo kwa suti ya mistari. Haya ni kauli baadhi ya jumbe ambazo mmetutumia hapa studioni. Wengi wenu mmemsifia sana marehemu Njonjo kwa jinsi ambavyo alijitolea kutumikia taifa hili. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tutakuwa tukikueleza na mengi zaidi kuhusu taarifa zinazozingira kifo cha marehemu Charles Njonjo katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Shukrani sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Zubeida Koome. Uwe na alasiri njema.